Mikono juu kama unampenda Dangote. Kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, ishasalitiwa na jeshi wakashindwa kulipindua.
Siku ya tarehe 21 2019 mwezi huu wa 9, naweza nikasema Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi mashabiki zake kutokana na lile bifu ambalo watu wengi sana walikuwa wakisubiria. So bifu ile hatimaye imeweza kupata uhakika kabisa ya kupanda hewani kuanzia sasa hivi, na hii yote ilipanda moto kabisa siku ile ya jana ambapo Diamond Platnumz alikuwa ana perform show yake on stage, nazungumzia Iringa kwa ajili ya Wasafi Festival. Tunatambua Diamond Platnumz na Harmonize hawa ni wasanii ambao walikuwa hawajasikika sana, mmoja wao akiongelea lolote baada tu Harmonize kutoka kwenye record label ya WCB. So this time Diamond Platnumz ameruka nalo hewani na ametuelezea mengi zaidi. So tease kidogo, msikiliza hapo Diamond Platnumz alivyoweza kumsanua bifu lake kabisa na kuhakikishia kwamba BASATA ifungue ile bifu na limeanza upya kati yake yeye na Harmonize.
Kweli? Mikono juu kama unampenda Dangote. Kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, ishasalitiwa na jeshi wakashindwa kulipindua.
Alright, wale watu wanaopenda matimu sasa hii ndio nafasi kubwa sana kutengeneza timu. Nazungumzia team Konde Boy, lakini vile vile team WCB ama team Diamond Platnumz. Ukiangalia wasama bifu ambao utakuwepo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize itakuwa ni bifu kubwa zaidi kutoka hapa Afrika Mashariki, kwa sababu tutambue wasanii hao ni wasanii ambao tayari walikuwa na ukaribu mkubwa sana, lakini vile vile ni wasanii ambao wanajua. Anazungumzia Konde Boy anamjua zaidi Diamond Platnumz kimataifa yake, anajua nini Diamond Platnumz anakiweza, nini atumie ili iweze kumshinda Diamond Platnumz. Lakini vile vile Diamond Platnumz kwa sababu alimlea Harmonize kimziki, anamtambua vizuri Harmonize kimziki, atakuwa anatambua wapi Harmonize ambapo atakuwa hapawezi ili mradi aweze kumshinda. Lakini tunatambua Diamond Platnumz yeye ni Simba bwana, na mara nyingi amekuwa akitoa ngoma kali na vile vile amefanya vitu vingi sana ambavyo bado Harmonize hata kama ameonekana kuja juu, lakini bado hajaweza kuvifikia. So hii ni challenge ama ni dongo ambalo tayari ameshamsanua Harmonize kama Konde Boy kukaa vizuri sana na Konde Gang yake ili kuja kupambana vita hii ambayo Diamond Platnumz ameanza kuianzisha. Naweza nikasema beef hili kati ya Harmonize na Diamond Platnumz litakuwa la kitofauti kidogo ukilinganisha na lile way back beef ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nalo na msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Ali Kiba. Mara nyingi sana hili beef lilikuwa likiendeshwa na mashabiki wenyewe kuliko hata wasanii ambao walikuwepo katika beef hilo. Nazungumzia Diamond Platnumz na Ali Kiba walikuwa ni wasanii ambao hawana beef kubwa sana kama lile ambalo lilikuwa liendeshwa na mashabiki. Hii ni team Diamond Platnumz lakini vile vile na team Kiba. Lakini this time ukiangalia, kwa sababu tayari Diamond ameonyesha utayari wa kuanzisha beef, lakini vile utayari wa kufanya mziki wake uendelee kuwa on chart. Nazungumzia kwa sababu beef hili litafanya mziki uendelee kupanda juu, lakini vile vile utamfanya Diamond Platnumz, utamfanya Harmonize aendelee kutoa ngoma kali zaidi. So beef hili litakuja na advantages nyingi sana ukilinganisha na lile way back beef ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nalo na Ali Kiba. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz ameongea kwenye stage ya Iringa Wasafi Festival kwamba yeye ni rais ambaye amechaguliwa na wananchi na kama tayari jeshi amemsaliti lakini bado amesimama, nani ataweza kumchomoa? So hii inaendelea kuhakikishia kwamba ili bifu lilianza way back baada tu ya Diamond Platnumz kufahamu kwamba Harmonize anaondoka kwenye record label WCB. Labda Diamond Platnumz hakutaka kuliweka wazi kwa sababu tayari aliamini huyu ni msanii ambaye amekosea, lakini ilibidi amsamehe. Lakini ukiangalia movement ambazo Harmonize amekuwa akizifanya baada tu ya kutoka kwenye record label ya WCB, nazungumzia kuoa. Inasemekana tu Harmonize vile vile aliweza kumpa Diamond taarifa ya kuoa siku chache tu kabla yeye kwenda kuoa. Lakini vile vile Harmonize amekuwa mmiliki wa vitu vikubwa zaidi, nazungumzia Zamaradi TV lakini vile vile na Dira FM. So hichi ni kitu ambacho vile vile inawezekana ikawa imempa tishio kubwa sana Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia katika msanii ambaye anamiliki hivi vitu ni yeye peke yake. Kuna wasanii wengi sana lakini hamna msanii ambaye anamiliki TV wala radio. So time hii Harmonize amekuja kufanya challenge kubwa sana, au amekuja kufanya mageuzi kubwa sana katika tasnia hii ya muziki, kwa sababu anakuwa ni mwanamuziki ambaye anakuwa na ushindani mkubwa sana wa kushindana ili aweze kumfikia vile ambapo Diamond ameweza kufika. Lakini tumeangalia Harmonize ametoa ngoma kali nyingi tu baada ya kutoka kwenye label WCB, lakini vivyo tumeona Diamond ngoma aliyoifanya na Innoss'B kutoka Congo ya inayotambulika kama Yope Remix imekuwa ni ngoma kubwa. So ukiangalia tu katika ile bifu la mwanzoni mwanzoni katika ngoma ambazo amezitoa, tunaona bado Diamond Platnumz ameendelea kusimama kileleni, kwa sababu bado yeye ameendelea kuwa number 1 on trending katika kila siku katika YouTube channel yake kupitia tu ngoma hiyo ambayo ameifanya na mwanamuziki kutoka huko Kongo. Lakini ukija kwa upande wa Harmonize bado hajafikia kwenye hali hiyo. So inawezekana ikawa hii ndo kama stage ya kwanza kwa Harmonize, lakini tayari hili bifu limeshaikuwa hadharani. So hii ni nafasi kabisa ya Harmonize, lakini vile vile kuweza kuitumia ili mradi aendelee kukua vizuri kimuziki, kwa sababu tayari atakuwa na haters wengi, lakini vile vile atakuwa na fan base kubwa sana ya kiukweli ambayo itakuwa inamsupport kumdondosha ama kumkandamiza Diamond Platnumz.
Na inasemekana tu Harmonize alishatambua mapema sana kwamba hili litakuja kuwa beef kubwa, ndio maana alikuwa anaandaa ama alikuwa anatafuta mashabiki wengi sana kwa nguvu nyingi sana, na hii yote tumeona, ndio maana Harmonize ameweza kwenda mikoa mbalimbali. Nazungumzia Mwanza kuwa na Dira FM. Hii ni nafasi kubwa sana yeye kuweza kuteka mashabiki wa Mwanza, kwa sababu tayari atakuwa na ukaribu nao mkubwa sana, lakini vile vile kuwa na ukaribu na watangazaji mbalimbali. Nazungumzia hata Zamaradi ambaye zamani alikuwepo ni rafiki mkubwa sana Diamond Platnumz. So kuwa na nafasi hii ya kutengeneza ushabiki ama ushikaji na watu wengi zaidi utamsaidia yeye kidogo kuweza kupata nafasi. Lakini vile vile tulisikia chini kwamba Harmonize alikuwa anataka kukutana na Ali Kiba, lakini kama tunavyomjua mzee wa Ali Kiba alivyo, Ali Kiba akakataa mishe kama hizo, kwa sababu tunaamini Ali Kiba yeye sio mtu wa kimtandao zaidi. So hii yote inaonekana ni njia mbalimbali ambazo Harmonize amekuwa akizitumia baada tu ya kutoka kwenye lebo WCB, kwa sababu tayari alitambua kuna vita kama hivi ambavyo vitakuwa vinakuja sasa hivi very soon kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini vile vile tumemsikia Harmonize katika vitu vingi ambavyo ameviongea ndani ya mwaka huu 2019 baada tu ya kutoka kwenye lebo ya WCB, vinaonekana ama tayari vile vitu ambavyo amevifanya vinaonekana ni vitu ambavyo vinakuwa vikiushindani ama ni vitu ambavyo tayari msanii kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ameshavifanya. So tumeona kama record label tayari Diamond Platnumz amekuwa nayo, lakini tumemwona naye Harmonize ameanzisha Konde Gang, lakini tukija kwenye studio tayari Diamond Platnumz anayo, lakini vile vile tukaona Harmonize pia amekuwa nayo. Lakini tutambue kabisa Harmonize hakuwahi kuwa na official DJ wake, lakini this time amekuwa naye kwa sababu tu tayari Diamond Platnumz na yeye pia ana official DJ wake. So ni mashindano fulani hivi ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya, lakini haya ni mambo ambayo tayari Diamond Platnumz aliyafanya way back, yeye inakuwa kama marudio kidogo. So ni challenge ama ni muda ambao anautupia, lakini kwa utofauti mkubwa ni kwamba Harmonize vitu vyote hivi amevifanya kwa wakati mdogo sana ukilinganisha na vile Diamond Platnumz alivyohustle kuanzia alivyoanza muziki mpaka kuwa na vitu kama hivi ambavyo tayari yeye amekuwa navyo. Ukiangalia kwa undani utaelewa kile ambacho nakisema kwamba hili bifu litakuja kuwa ni bifu kubwa sana na ni bifu hatari, kutokana totally kuna pesa mingi ambayo itatengenezwa, kwa sababu tunafahamu kabisa Diamond Platnumz yuko na record label yake ambayo record label yake ina wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, kina Rayvany, kina Lavalava, kina Mbosso, kina Kwendalini wanafanya vizuri zaidi, lakini vile vile Harmonize ama Konde Gang imekuja nao sambamba na kuwa na wanamuziki mbalimbali ambao tayari wanafanya vizuri sana katika mainstream hii ya Tanzania. Nazungumzia kina Stonebwoy, hao ni wanamuziki ambao ni wadogo lakini wanafanya vizuri sana kwenye mziki huu wa Tanzania. Kina Marioo ni wanamuziki wadogo ambao vile vile wanafanya vizuri sana. So kidesign yake Konde Boy alichoamua kukifanya ni kuchukua wanamuziki wadogo wadogo ambao bado wanaendelea kupendwa lakini hawajapata ile muda wa kuweza kukua kikubwa zaidi. So yeye kuchukua, anawachukua na kuweza kwa support, na hii yote itakuja kutengeneza Konde Gang ambayo baadaye itakuja kuwa ni ushindani mkubwa sana wa WCB. So Diamond Platnumz kwa sasa hivi naweza nikasema msanii ambaye alikuwa naye anampa jeuri zaidi ni Rayvany. So endapo tu Rayvany ataweza kuchomoka ndani ya record label ya WCB, hii inaweza ikampa tabu zaidi Diamond Platnumz katika uwezo wa kushindana na Harmonize, kwa sababu Harmonize kama Harmonize amekuwa ni timu kubwa zaidi ambayo ina watu wengi sana ambao pia wamekuwa kama kichochezi katika kusupport mziki wake ambao yeye amekuwa akifanya. Tukiangalia watu ambao wametokea huko Mtwara, Lindi, wamekuwa ni watu ambao wanamsupport sana Harmonize. Ndio maana tuliona hata Wasafi Festival ya mwaka jana 2018 ilivyofanyika upande wa Mtwara ilikuwa na watu wengi sana, kwa sababu tayari ilikuwa ina fan base ambayo imeandaliwa na Harmonize. Lakini vile vile beef ile ambalo liko trending on time, nazungumzia beef la Diamond Platnumz na Harmonize, linaweza likawanyamazisha medias mbalimbali, lakini na wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakichipukia ama wamekuwa wakifanya mziki kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu tayari tunatambua Diamond Platnumz na Harmonize wote ni wasanii ambao tayari walikuwa na ugomvi na media mbalimbali hapa Tanzania. So ikiwezekana, kwa sababu tayari Harmonize anakuwa na media yake na vile vile Diamond Platnumz yuko na media yake, challenge kubwa itakuwa baina ya media hizi mbili, baina ya wasanii ambao wawili hawa wamekuwa wakiwamiliki. So inawezekana tu media zingine zikaweza kufall apart, na hii ndio maana tumesikia Clouds FM ambao pia vile vile walikuwa na skendo kubwa sana na Harmonize na Diamond Platnumz kwa kuto kuweza kupiga ngoma za wasanii hawa wawili na wasanii wote ndani ya lebo ya WCB. Inaweza ikaanza kuside up na Harmonize kwa sababu tayari kidogo yeye ndio unaweza kumuingia ukilinganisha na Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize yeye ngoma zake hazikupigwa kwa sababu tu alikuwa ni msanii ndani ya lebo ya WCB, lakini sasa hivi kwa sababu ameshatoka kwenye lebo ya WCB, ngoma zake zinaweza zikapigwa na mambo mengine yakaendelea. So Harmonize anaweza akagain nguvu nyingi sana kutoka kwenye media mbalimbali ambazo zinamzunguka, na hii pia inaweza ikawa ni fimbo au mkwaju mrefu sana ambao atakuwa amemchapa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anakuwa na uhaba mkubwa sana wa media ambazo zimekuwa zikimsupport yeye muziki wake. Ndio maana naweza nikasema kidogo anakuwa anachelewa kufika mbali zaidi, lakini Harmonize kwa sababu tayari media zitakuwa karibu naye, media zitakuwa zikimsupport, anaweza yeye ndo akaa anakuwa juu zaidi kulinganisha na wasanii wengine. Na this time umesikia kabisa kuna Wasafi Festival, lakini this time vile vile kuna Fiesta 2019. So skendo ambazo zimeendelea on time kwa sababu Tayari Harmonize yuko ndani ya lebo ya WCB, amesajiliwa kuingia kwenye show za Fiesta mwaka huu 2019. So angalia, Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba Harmonize hakuwepo kwenye show za Wasafi Festival kwa sababu alikuwa busy na shows mbalimbali ambazo yeye alikuwa nazo nje, ndio maana Harmonize hakuweza kuonekana kwenye Wasafi Festival. Lakini this time tunaona Harmonize ameingia kwenye shows za Fiesta. So hii inaweza ikawa ni chance kubwa sana au ni kitendo kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya ili mradi tu kumsaliti Diamond Platnumz, kwa sababu tayari wasanii hao walikuwa hawashiriki tena kwenye matamasha kama haya kwa sababu walikuwa na beef na media hii ambayo imekuwa haipigi ngoma zao kwa muda mrefu zaidi. So cha kusanua ni kwamba hivi soon unaweza ukasikia ngoma nyingi sana za Harmonize ambazo amezifanya baada ya kutoka kwenye lebo za WCB zikaanza kupigwa kwenye media mbalimbali ambazo tayari walikuwa na beef na Harmonize ama na wasanii ndani ya lebo WCB. Kwa mtazamo mwingine, lakini bifu hili kati ya Diamond Platnumz na Harmonize linaweza likaleta undugu kuvunjika baina ya Harmonize na wasanii wenzie waliokuwa ndani ya record label ya WCB. Tuliona pale Richard Mavoko alivyotoka kwenye record label ya WCB, hakuwepo tena ushikaji kati yake yeye na wasanii wenzie ndani ya record label hiyo ya WCB. So inawezekana hata kwa upande huu Harmonize kutoka kwenye record label hiyo ya WCB unaweza kumfanya yeye kukosa kabisa hata kufanya nao collaboration ama kuwa tu na kipaji ama nafasi ya kuweza kuwa karibu nao kufanya ngoma mbalimbali katika record label hiyo ya WCB. Hapa nazungumzia kina Mbosso, kina Lavalava, kina Rayvany, kina Queen Darleen. So hao ni wasanii ambao pia ni wakubwa kilebo, lakini vile vile ni wasanii ambao wana majina makubwa sana ndani na nje ya Tanzania. So ni wasanii ambao watu wengi sana wanawakimbilia kufanya nao collaboration. So Harmonize pia anaweza akakosa nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na wasanii hao na kutengeneza pesa nyingi kutokana tu na collaboration ambazo yeye atakuwa akizitengeneza. So Planta Media tutakuwa kwa ajili yako kukuelewesha, kukuelimisha, kukujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea baina ya bifu hili jipya ambalo litakuwa limeingia mjini, ambalo rasmi limeweza kuhakikishwa katika mkoa wa Iringa na Diamond Platnumz kwenye show nzima iliyokuwa inatendeka pale Wasafi Festival 2019. Sasa msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako Planta Media, lakini vile vile kuweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapo ni kupitia Facebook pamoja na Instagram @PlantaMedia. Lakini vile vile gonga kengele ili wewe ndio wa kwanza kabisa kupata uhondo wote ambao utakuwa unadondoka hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Asante.